Karibu Tuzo Online.
Wewe ni mchezaji wa bilioni 7.
Kwa hiyo ile ndio bilioni 7.
Wamekaa hapa wanasifia, oh, mchezaji wetu sijui ana magoli, ana goli moja, ana assist 2. Kuna mtu jana assist 4 goli 1. Alafu hata hatuvimbi wala hatuhangaiki. Wewe mtu kapiga kigoli cha Ndondokela, timu yenyewe haijasajili mchezaji hata mmoja wa kimataifa.
Hujaumia mbavu.
Unajisifia.
Hujaumia shingo kweli? Kwa sababu nahisi ile goli lilivyofungwa nayo ulipinda hivi.
Nimeumia na nini mpira yenyewe?
Maana ile goli ilikuwa balaa.
Bahati.
Wewe unachoteseka ni nini? Unachoteseka.
Mimi siteseki, lakini nakasirika mnavyoshangilia matokeo.
Umeona wewe ulivyo?
Na hizi ndo aina, ngoja nikwambie, hizi ndo aina ambazo mkicheza nazo timu yenu mnaifanya kama Man City.
Nani kashangilia matokeo? Nani kashangilia?
Mkikutana na kina Mbangula ndo mnarudi, akili zenu zinarudi kwenye utimamu.
Haya, nani kashangilia ushindi?
Ulikuwa unaongea nini hapo? Umeongea Kamara na bilioni 7.
Kwa hiyo kaka umeumia. Ukimwona Kamara yote mteke, ukimwona Kamara popote mteke, unakuwa tajiri kaka. Ile bilioni 7 inatembea. Yaani popote ukimwona Kamara amezubaa zubaa, mteke.
Ali, hawa ni watu ambao kwenye mechi 3 4 wanaongea, lakini zikishaenda kwenye 7 8 9 hawa ndo wanarudi kwenye mfumo, rudisha Mgunda kwenye timu, sijui nani arudi katikati. Saa hizi huyu Debora, mark my word, mark my word, huyu Debora wanaomsifia sasa hizi akikutana kina Jumanne Elfadhili.
Sio Debora. Huyu ni mchanga wa kibosho. Huyu ni mchaga wa kibosho.
Nyo mchanga hiyo, mchanga hiyo umesikia?
Hawezi. Huyu ni mchaga wa kibosho. Hawezi kuita Dibra. Sema Dibra.
Debora Fernandez.
Sema Dibra.
Debora Fernandez.
Basi Wachaga ndivyo alivyo.
Sasa kama mtu amepewa jina la wazazi wake Debora, fuatilia mahojiano yake kwenye timu yake ya zamani, anaanza kwa kujitambulisha, anasema ni Debora Fernandez.
Anaitwa Dibra Fernando Mavambo. Kwa hiyo unaumia. Kwa hiyo unateseka.
Anakuja mshomvi wa Kariakoo huko sijui muuza boda boda, anakwambia ni Dibra. Dibra ya wapi?
Sasa wewe unacholia ni nini? Kwa nini unalia?
Wewe kwa nini unabadilisha majina ya watu?
Ndio Dibra Fernando Mavambo. Alafu ukisema Dibra Fernando unasema radhi Allahu anhu. Sema hivyo. Wewe Mkristo hujui chochote.
Mchezaji, ngoja nikwambie Kei. Yule aina ya mechi ambazo amekutana nazo kwa kiwango alichokionyesha ni yani, huyu Dibra Fernandez ni Fabrice Luamba Ngoma akienda Zanzibar.
Kwanza subiri. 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 Umetamka vizuri. Subiri.
Akienda Zanzibar anakuwa kama vinga mtupu akirudi kwenye ligi.
Umetamka vizuri. Umetamka vizuri. Ukishasema Dibra Fernando radhi Allahu anhu, yani radhi ziwe.
Si umeniforce? Unajua mpumbavu na naye hivyo hivyo. Yaani wewe umelazimisha mimi niseme Dibra. Kama ulilazimishwa ukaamini striker kweli haruki na ukawa unaamini kweli haruki.
Aruki anaweka na leo kaweka tu wa.
Sasa unashangaa nini mimi kwa nani? Kaweka wapi? Yaani mtu nafasi 6 kafunga moja.
Ameweka tu wa.
Yaani huu ni muda ambao ningekutegemea saa hizi unamsifia hata Mashaka yule.
Wa. Wa.
Ule akawa unamuongelea mchezaji ambaye kaweka wapi ndondokela ile bwana?
Wa. Wa. Amefunga.
Ndondokela anaanza kumfunga.
Kwa hiyo umeteseka.
Anaweza kafunga goli la namna ile kwa Diarra.
Sasa mbona huyu anajua sisi tunatesa watu wengi? Kaka, hii ni trailer, mechi bado mtateseka sana. Wewe huyu katoroka kazini. Jumapili wanaingiaga kazini kwa bisha, kataa, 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 kataa. Jumapili wanaingiaga kazini. Katoroka kazini, kamenipigia simu. Oh, umekaa upande gani? Nije na mimi nimuone. Wa, nikamwambia sikiliza.
Ali, Ali, Ali,
Njoo upande.
Haja uone.
Ali.
Wa, sasa anaumia.
Yanga tunarudi sikia Ali nikwambie, achana na huyu anaongea sana.
Sasa leo anacheza, wamecheza nyuma mwiko.
Huyu kama walikuwa wanafungwa na walikuwa wanajobe na alikuwa anaongea, utashangaa leo kutokuongea.
Hey, wewe Jobe ni mtu. Jobe alikuwa mchezaji na wewe na hii vipi? Jobe alikuwa mchezaji.
Si umemshangilia ke?
Jobe.
Eh.
Mimi.
Eh.
Jobe.
Waambie hivi, Vitaliolo mpigao chuma sita kadi nyekundu, sisi tumepiga ule chuma sita wakiwa furu.
Mimi Jobe hapana kwa kweli. Sisi tumefunga 7. Nisikilize.
Sio kwa sababu wako furu.
Sikiliza.
Waambieni wajue.
Usinikumbushe vitu vya ajabu ajabu.
Hapo Chama kashafanya hivyo vitu vyote kwa wakati mmoja.
Ali, hawa Simba kutamba kawaida yao. Sisi Yanga tunarudi kwenye ligi. Hawa wamecheza mechi 2 wana alama 6 wana magoli 7. Hayo magoli 7 ni magoli ya mechi moja kwa Yanga Afrika.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo tutakuja na alama zetu 6 afu tutakaa juu kwa magoli ya kutosha.
Sawa.
Wewe soka la jana umelionaje ndugu yangu?
Nakumbusha huyu.
Yaani K mwenyewe ananipigia da yule Chama naumia kishenzi yani.
Kumbe Chama amepiga simu.
Mimi jana katika andika, onyesha.
Nikuonyeshe misikoli. Yule Chama.
Mimi katika mpira jana nimeuangalia, ni mpira wa Azam. Wallahi na bila mimi mpira.
Yanga waoga, wanasajili timu 7.
Subirini, subirini.
Si mabingwa mara 4 na timu kusajili hawa waoga.
Subirini, tulia, tulia.
Hawa waoga na JSM yao.
Tulia.
Wacheze mpira bila kudhamini timu.
Umesikia hali? Mimi jana nimeangalia mpira wa Azam mwanzo mwisho. Tulikuwa tunagombana na mama mwenye nyumba. Yeye ni Yanga, nikamwambia siwezi kuangalia tamasha kama hilo. Nikamwambia badilisha hapo kwa sababu mimi sina kingamuzi kwangu. Naangalia sebleni kwa mama mwenye nyumba. Unielewa? Kwa hiyo jana
Sasa wewe umeendaje nyumbani kwa mtu afu unaweka masharti?
si ndio nimepanga.
Sasa si umeenda kwenye kingamuzi cha mtu.
Sasa ni imagine ile mechi ni mechi ya kuangalia. Ndani ya dakika 4 mtu amepigwa golini. Ni mechi ndugu yangu.
Si
Sasa ubora wa Yanga.
Quality si quality.
quality ya nini? Umecheza na Nondo. Wale angalia juzi.
Wewe Yanga amekufunga. Wewe Yanga amekufunga hajakufunga.
Angalia kanifunga na sija
Kamara bilioni 7 hajafungwa na Nzengeli, amefungwa na Nzengeli.
bilioni 7 inatembea lakini.
Ah, sasa si unaona wewe kila kitu unakwepa. Huyo Kamara unayemsifia amepigwa goli la tobo na Max Nzengeli.
Kwani Diarra hajafungwagwa?
Kafungwa na nani?
Na Kibu Dennis mkandaji.
Labda na Vunja Bei. Vunja Bei ndio mtu pekee amemfunga Diarra.
Mkandaji. Ah basi. Kibu.
Sasa Kibu mchezaji ana akili yule.
Ah.
Yaani Kibu akifunga goli moja akashafikia rekodi ya msimu jana.
Anaanza, umeona ameanza, umeona ameanza kuchanganikiwa.
Wewe Kibu mchezaji.
Umeona ameanza kuchanganikiwa.
Kibu anafunga. Leo nafasi ngapi umeziona kwa Kibu? Yaani Kibu hata bora K uende ukacheze nafasi yake. Hakuna mchezaji pale.
Tutakuchukua wewe.
Freshi.
Ndio utoroke kazini uje kuangalia Simba.
Simba ni ile ile ndugu yangu.
Kwa nini utoroke kazini?
Huyu atanicho
Gani? Nije na mimi nimuone. Nikamwambia sikiliza.
Ali, Ali, Ali,
Njoo ukane.
Haja
Ali.
Sasa anaumia.
Yanga tunarudi sikia Ali nikwambie, achana na huyu anaongea sana.
Sasa leo anacheza, wamecheza ni mawiko.
Huyu kama walikuwa wanafungwa na walikuwa wanajobe na alikuwa anaongea, utashangaa leo kutokuongea.
Hey, wewe Jobe ni mtu. Jobe alikuwa mchezaji na wewe na hii vipi? Jobe alikuwa mchezaji.
si umemshangilia ke?
Ah, Jobe. Mimi.
Okay, waambie hivi, Vitaliolo mpigao chuma sita kadi nyekundu.
Jobe. Mimi Jobe hapana kwa kweli. Sisi tumefunga 7.
Sisi tumepiga ule chuma sita wakiwa furu. Sio wako sabu, wako furu.
Nisikilize. Sikiliza.
Waambieni wajue.
Usinikumbushe vitu vya ajabu ajabu.
Hapo Chama kashafanya hivyo vitu vyote kwa wakati mmoja.
Bwana Ali, hawa Simba kutamba kawaida yao. Sisi Yanga tunarudi kwenye ligi. Hawa si wamecheza mechi mbili wana alama 6 na magoli 7. Hayo magoli 7 ni magoli ya mechi moja kwa Yanga Afrika.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo tutakuja na alama zetu 6 afu tutakaa juu kwa magoli ya kutosha.
Sawa.
Wewe soka la jana umelionaje ndugu yangu?
Nakumbusha huyu.
Yaani K mwenyewe ananipigia da yule Chama naumia kishenzi yani.
Kumbe Chama piga simu.
Angalia, mimi jana katika andika, onyesha.
Nionyeshe misikoli. Yule Chama
Mimi katika mpira jana nimeuangalia, ni mpira wa Azam. Wallahi na bila mimi mpira.
Yanga waoga, wanasajili timu 7.
Subirini, subirini.
Si mabingwa mara 4 na timu kusajili hawa waoga.
Subirini, tulia, tulia.
Hawa waoga na JSM yao.
Tulia.
Wacheze mpira bila kudhamini timu.
Umesikia hali? Mimi jana nimeangalia mpira wa Azam mwanzo mwisho. Tulikuwa tunagombana na mama mwenye nyumba. Yeye ni Yanga, nikamwambia siwezi kuangalia tamasha kama hilo. Nikamwambia badilisha hapo kwa sababu mimi sina kingamuzi kwangu. Naangalia sebleni kwa mama mwenye nyumba. Unielewa? Kwa hiyo jana
Sasa wewe umeendaje nyumbani kwa mtu afu unaweka masharti?
si ndio nimepanga.
Sasa si umeenda kwenye kingamuzi cha mtu.
Sasa ni imagine ile mechi ni mechi ya kuangalia. Ndani ya dakika 4 mtu amepigwa golini. Ni mechi ndugu yangu. Si
Sasa ubora wa Yanga.
quality si quality.
quality ya nini? Umecheza na Nondo. Wale angalia juzi.
Wewe Yanga amekufunga. Wewe Yanga amekufunga hajakufunga.
Angalia kanifunga na sija
Kamara bilioni 7 hajafungwa na Nzengeli, amefungwa na Nzengeli.
bilioni 7 inatembea lakini.
Ah, sasa si unaona wewe kila kitu unakwepa. Huyo Kamara unayemsifia amepigwa goli la tobo na Max Nzengeli.
Kwani Diarra hajafungwagwa?
Kafungwa na nani?
Na Kibu Dennis mkandaji.
Labda na Vunja Bei. Vunja Bei ndio mtu pekee amemfunga Diarra.
Mkandaji. Ah basi. Kibu.
Sasa Kibu mchezaji ana akili yule.
Ah.
Yaani Kibu akifunga goli moja akashafikia rekodi ya msimu jana.
Anaanza, umeona ameanza, umeona ameanza kuchanganikiwa.
Wewe Kibu mchezaji.
Umeona ameanza kuchanganikiwa.
Kibu anafunga. Leo nafasi ngapi umeziona kwa Kibu? Yaani Kibu hata bora K uende ukacheze nafasi yake. Hakuna mchezaji pale.
Tutakuchukua wewe.
Freshi.
Ndio utoroke kazini uje kuangalia Simba.
Simba ni ile ile ndugu yangu.
Kwa nini utoroke kazini?
Huyu atanichosha hali zima mic hizo bwana.
Kwa nini atoroke kazini?